Sitakaa hivyo, si ndio? So I decided to buy mkokoteni. Nikanunua mkokoteni moja. Hiyo mkokoteni imeenda imebuy zingine tano. Saizi niko na mikokoteni tano. Hizo mikokoteni sio mimi natumia peke yangu. We use tukiwa na mayouths wengi, zimesaidia mayouths wengi hadi kutoka kwa drugs juu na
Hello guys, hope mko poa. Is Marsh EmpIRE Foundation here. Najua mmetumiss, tumekuwa busy, ups and downs, but leo tumecome with a beautiful and a good content about leo tuko place fulani and they are in, ni foundation na kuna msee ana just vie for a seat and ni youths, but wamecome ku feed the street. First of all tumepatana na moja wao and which tutamsalimia atuambie ni nani na anaitwa aje na yeye ana vie for what na anataka aje na youths. Ni aje?
Poa sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaweza tuambia unaitwa nani?
Okay, kwa majina naitwa Solomon Maina ama aka Chipo. So Chipo ndo inajulikana.
Ah, mbona Chipo?
I used to be kuvenda chipo kwa barabara, chipo mwitu.
Ah.
So zilikuwa smart sana to an extent watu walikuwa nakujia hapo. So wakanipatia jina Chipo. Yeah, that's why I was called Chipo.
Wow, great. Sa leo si tuko tumeitwa, tumeinvitiwa hapa, then tukawapata, of which is a privilege kupata, and umetuambia, can you tell us Chipo, eh? Ni nani? You personally, before tufike to the other step, wewe ni nani you personally?
I'm a young person. First of wacha niwapatie ka history kadogo kangu ndio mjue mahali tumetoka. So mimi nilimaliza shule 2017. I graduated back 2017. I was at Chuka University. Nimefanya degree ya procurement. So after graduating, so unajua everyone comes out with high hopes of getting a job.
Exactly.
So I happened mimi after kugraduate nikakuja nika apply jobs. Actually I have the count of the letters that mi nili apply. 295 letters.
What?
So na unajua hiyo time wewe una kitu, si ndio? Mzazi anajua umegraduate, you are a big person, unaweza actually anaanza kukutegemea, si ndio? So umeapply kazi, unaenda interview, unajua how Kenya is, si ndio?
Yeah.
So everything is predetermined, si ndio?
Yeah.
So kuna time hadi ili happen, mimi nilitoka place inaitwa Mwihoko to town kwenda kufanya interview.
Foot.
Kufoot, by trekking. Kufoot. So zile challenges nimepitia ni mingi. So kuna time ilifika nikaona kana give up kwa life. And I went to another mzee naheshimu sana. Nikaenda kwake nikaongea na yeye. Ile kitu nilimwambia nisaidie, nilimwambia tu anisaidie 2,000 for me to start something. Juu unajua saa hizo kwanza Kenya hakuna employment kusema ukweli.
Ni kweli.
Si ndio? Mimi nilikuwa natafuta mjengo yenyewe yenye unajua mjengo ati watu wanasema kila mtu anapata. Mjengo ipatagwi na kila mtu. Pia mjengo unataka connection ndio ufanye nini? Ndio upate. So you can imagine me as a graduate, si ndio? Uko na degree imelala kwa nyumba. Unaenda kutafuta mjengo unakuta hadi hiyo mjengo huwezi pata. Pia kama wewe utasikiaje pia kama wewe? So you'll give up, si ndio?
Utasikia, yeah, uta give up, yeah.
So wakati niliona hivyo, nikaenda kwa huyo mzee nikamwambia nisaidie 2,000. He gave me the 2000. Hata hakunipatia 2000, alinipatia 4000. Hiyo 4000 nikaenda nikanunua karai ya viazi na jiko, na nikaenda soko nikanunua viazi, nikanunua ka umbrella and I started somewhere kuuza chipo kwa barabara. After some time nikauza chipo, watu wakazijua, wakakula, nikapata capital kwa hiyo barabara, nikajenga kibanda ikakuwa kubwa. I employed some two guys hapo tukauza nao na nini. So ikikuja kuja 2019 wakati COVID ili emerge, wa barabara ilikuwa inatengenezwa, so tukabomolewa. After kubomolewa nikaona the way forward sitakaa hivyo, si ndio? So I decided to buy mkokoteni. Nikanunua mkokoteni moja. Hiyo mkokoteni imeenda imebuy zingine tano. Saizi niko na mikokoteni tano. Hizo mikokoteni sio mimi natumia peke yangu. We use tukiwa na mayouths wengi, zimesaidia mayouths wengi hadi kutoka kwa drugs juu nakuta anakuja anachukua na anafanya kazi nayo anakuja anipatia 50. Yeye amepata 200 yake.
So nikuulize, nikukat kidogo. So hiyo mkokoteni unasaidia pia vijana nao?
Inasaidia vijana.
Unawakomboesha ama it's just there like wanatumia?
What happens, hiyo mkokoteni amechukua, maybe ameitiwa kazi ya 600 ama 500, si ndio? Mimi all I want from that share yake ni 50 bob ya mkokoteni. So unaona yeye hata ni yeye ameenda na the biggest share ya 450.
Exactly.
Na ukikuta kijana kama huyo, juu amepata ile mboka ya kuchapa, hataenda ati kwanza kunyang'anya watu na huko. Na unajua kijana akihangaisha jamii anahangaisha kila mtu.
Ni kweli.
Kijana anahangaishaga mama, anahangaisha community, anahangaisha gava.
Hivyo. Exactly.
Yeah.
So ukafika hapo and here you are.
Here I am. So mimi nilikaa chini nikasema hapana, enough is enough. Sisi kama mayouths tumetumika sana, si ndio? Ukiangalia most of the time sisi ndio tunatumika kwa election, si ndio?
Yes.
As drivers, king makers za kusukuma wengine waingie kwa uongozi.
Waende,
At the end wakishaingia wale watu wako huko juu wanatusahau. They cannot even make policies to favor us, si ndio? As a community. Hata ukiangalia kwa hii jamii yote, si ndio? In Kenya the biggest population ni youth, si ndio? Na the biggest people wenye wanasuffer bado ni mayouth. Why should that happen? And we have all it takes to deliver our country.
Exactly. So mi kenye hata nimefanya ni kuinterview, our foundation is all about giving back to the society and putting a smile to every vulnerable person out here. So mi kenye nimefanya hata ni kuinterview, nimefeel poa kwa sababu nimesikia ukiongelea about something about this seat that una vie. Before tufike hapo kenye umeongelea kuniambia like you can support street kids with a bit, kuna kitu umeniambia before tufike hapo, mbona ulifikiria kuvie for MP?
Aya, most of the young people venye wanafanya, they are going for the MCA seat, si ndio?
Yeah.
Na mimi ikafika place nikajiuliza, if everybody is going for the MCA seat, who will change hapo juu, si ndio? It's upon us. Ile kitu inatuhold ni uoga tu.
Exactly.
This seat does not need money, si ndio?
Yeah.
It only you need votes, si ndio? Votes ziko wapi? Ziko na watu, si ndio?
Ziko na yes.
You come, you talk to everybody, door to door, si ndio? Talk to people. Hao people, hao watu ndio watu. Kuna wanasemaga your nini, your net worth is your network.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Your network is your net worth, si ndio?
Network, yeah.
Talk to people. Hao watu wa bodaboda, hao mama, si mimi nimefanya kazi mingi sana. I've been a hawker, si ndio? I've been a conductor. Saizi mimi nafanya na pikipiki, lakini mikokoteni zangu bado zinafanya Mimi ni mtu wa bodaboda.
Sawa.
So zile vitu zote watu wanapitia huku chini, mimi nazielewa, si ndio? And kuna wale watu tunachagua saizi, na mimi sitaogopa nikisema hivyo. All the leaders that we have now, most of them, si ndio? Ukiangalia ni watu wamelelewa vizuri, mtu ajui shida ni nini. So how do you take such a person to go to come and take care of you? How do you take mtu mwenye ameshiba jikoni aende awapikie na nyinyi mko njaa?
Exactly.
Will he do, atapika kweli?
No.
Si ndio? So it's that time sisi wenyewe wenye tuko njaa tuingie jikoni tujipikie.
So umesema something about ukipata this seat you'll help mostly, uta specialize on helping the street kids, si ndio? So hebu tuambia wasee hivyo venye umetuambia, like the information about what is your vision about helping the street kids and the vulnerable people in the society, because umesema a youth ndo, na mtu wako hapa chini ndo anajua shida yenye hao watu wote wanapitia. So hebu to take through that process.
Okay, to start with, this is not the first time that I'm doing this. Actually, kwa hiyo capacity yangu hata nikiwa kijana wa mkokoteni na bodaboda, mimi mwenyewe siwezi come up na hizo tons, a lot of tons that are required to feed those children, si ndio? So what I do, si ndio? What I do ni I pull people. Unaona? Mimi huwa naenda kwa Facebook na post nasema hivi na hivi, I find some friends wananisupport, unakuta nimeadvertise ka kuna place nataka kwenda kufeed watoto. Kama Githurai I've done a lot kwa children's home, na pia watoto wanakuaga hapo kwa although my joy si kwenda kumpatia chakula na the same same day huyo mtoto kesho sitaweza kumpatia, si ndio?
Exactly, yeah.
Mimi sitaki niende nimpatie chakula tena jioni nimkute hapo akiwa amelala hapo. Mimi it's very sad, si ndio? So lakini sina uwezo mwingine. So ile kitu mimi huwa nafanya, ninamsaidia hiyo before we get a permanent solution, si ndio?
Exactly.
And this permanent solution lies with leaders wenye wako wapi? Wako huko juu, but they don't want to implement. Nilikuwa nasema hivi, for example, hawa watoto kuna a lot of people huku Kenya, si ndio? Wenye wako able, si ndio? Kuna a lot of people outside wenye wako willing to sponsor, but hawa watu hawajui kitu inaendelea wapi huku chini.
Huku.
Why? We have chosen leaders wenye wajui shida zinaendelea huko juu, si ndio? So hata akiona huyo mtoto mwenye anatembea kwa street, yeye haimnini juu ajui, si ndio?
Yeah.
And talking of that, na huyu ni rafiki yangu. He was a street children.
Oh.
Huyu. Saizi ukimwangalia hivi hata wewe ni jamaa unamuona ako sawa, si ndio?
Yeah, ako sawa, hata huwezi sema.
Huyu jamaa amekuwa nini Githurai, huyu mwenye tuko naye hapa hivi. Saizi yeye amejipanga hivyo, amejisukuma nini, saizi ni donda. Hata ukikutana na yeye ni jamaa msafi, ni jamaa na anapendwa na watu. Ni ile life amepitia, si ndio? What if tufanye hivi as leaders, si ndio? Mimi mwenyewe nikiweza ingia. You take hawa watoto 50, si ndio?
Yes.
Utengeneze mahali a rehabilitation center, or else you take them there for just 5 months, alafu then unawaavail kwa watu, si ndio? Ule unajua ni ngumu sana mtu atoke hapa kwenda kuchukua mtoto wako pale akuja ambadilishe, si ndio?
Hata exactly.
It requires a lot, si ndio?
Hata children's home naona wakifanya, huwezi kupea mtoto once.
Si ndio? It requires a lot.
Yeah.
Alafu pia kuna a lot of documentation that is needed by the government, si ndio? Mimi kwanza nataka waondoe hizo vitu, hizo mabottleneck zenye wanaweka madocumentation mingi za kuchukua watoto kama hao. Juu mimi nikichukua watoto kama hao 50 niwapeleke rehabilitation, after 5 months huyu mtoto atakuwa mtoto mwenyewe, hata wewe unaweza ni approach uniambie I can take care of this one. Hao wakitoka after 5 months nakuja nachukua wengine 50, si ndio? At the end of the time tutakuwa tumeeliminate hii shida ya watoto wa street children, si ndio?
Exactly.
So that is what we have to do. Hiyo ndio kitu nimekuwa nikifanya na pool resources, na kuja tunawapikia na pool resources tunapeleka children's home, tuone tuendelee tu hivyo juu mahali Kenya imefika, tusipojipush sisi wenyewe hakuna mtu atakuja kutupush huko juu.
Exactly. Wow. So that's great. And so this is your team, but ama kuna team ingine?
This is my team. Na timu yangu yote, actually kwa timu yangu yote ni watu wa aina yote. Ni watu wa aina yote, si ndio? Hakuna ati kuchagua huyu. Hawa watu ndio wanajua shida za huko chini, si ndio? These are the people wenye watakuja wanakuambia huko mahali mimi nilikuwa kuko hivi na hivi, I can do this. How do, as a leader, unajua venye tunafanyaga? We campaign for them, si ndio?
Yes.
Eh? We know the problems, eh? The roots of the problem huko chini, but at the end wakishapita they choose another team yenye hawajahusika, si ndio?
Yes. Yes. What exactly.
Mimi I choose to go with my team yenye nikikuja, huyu alikuwa street children, si ndio? Anajua ile shida amepitia, yenye nikikuja kwake aniambie hao watoto unaweza saidia hivi na hivi, mimi nitakubali.
Juu anaelewa.
Huyu ni mtu ako na first hand information about yours, si ndio?
Yeah, exactly. Yeah.
Yeah, that is what I'm doing.
So wacha tuongee, alafu tutamalizia na wewe tusikie sasa.
Poa sana.
Unaitwa?
Mi naitwa Joseph Karanja Njoroge.
So nimesikia story ulikuwa street kid. Ushaienda children's home ama ulikuwa tu street kid hivyo?
Sijai enda Children's Home. Mi vile nilifanya nilitokanga kwenye nilitokanga ushago nikakuja Githu. Kukuja Githu sikuwa na pahali pa kulala ama nini, lakini kulikuwa na kazini yangu alikuwa na Kariobangi.
Kariobangi.
Nilikuwa naenda huko once. Nikiwa sasa sina fare, inabidi nilale huko kwa masokoni huko Githu. Hadi kuna mama alikuwa ananijua hapo, tulikuwa anaitwa Karemi. Tulijuania naye hapo Githu. Sasa nilikuwa na nikikosa fare ya kwenda huko, naenda hapo ananipea chakula na alafu nakula huko, nalala huko kwa sokoni. Sasa hii siku ingine tunarauka, naenda natafuta hata ikiwa ni tubao ama napata kaso nakula lunch. Story kaa hiyo.
Oh, so umeamua ku campaign ya Solomon kwa sababu you know the shida zenye ziko huku chini.
Solomon. Ya, alafu pia mimi tumepatania na yeye kwa gari.
Oh,
Tumejuania na yeye kwa gari.
okay.
Sasa nikitoka hapo nikapatana na jamaa mwingine hapo alikuwa manager wa Nico. Yeye aliniitaga kazi huko kwa Nico, alikuwa anaitwa Mungai. Sasa mimi nikaingia hapo kazi ya doda hadi wa leo hii mimi ni doda.
So, great. Okay. So as when umesikia hii foundation yetu tuna deal nao street kids na watu vulnerable na orphans. So kwa sababu kumaanisha wewe ni street kid ulikuwa orphan, si ndio? Ama wewe ni orphan, si ndio?
Si ndio?
So mi ningependa kuwaji cause unamsupport, muoneshe the nini shida yenye hawa watu wana go through, si ndio?
Si ndio?
Ndo at least unajua it's all about giving back to the society, si wewe peke yako, hao watu ndo wanakupea kura, si ndio?
Yeah, si ndio?
So sisi hata tukiwa interview ni venye tumesikia like you want to give so much to the society, and kwa wewe ni mmoja wa timu yake and you know venye hawa watoto wanapitiaga, at least usiwachilie hiyo na msisahau, msaidie hawa watoto sana.
Si ndio? Juu mimi najua shida hadi kulala nje. Mimi si ati mimi nimeshailala nje. Nakuliwa na mbu vizuri sana. Nimeshailala nje.
So unasikia poa sana. Leo naona ni kufeed, leo mna feed street kids. Una feel aje kuwa hapa? Being that ulikuwa kwa street.
Nafeel poa juu tumekuja kuwaona kuna kile amewaletea.
Na una feel poa.
Nafeel poa.
Sawa sawa.
Na ninasema aje juu unasikia mtu anasemaga ati unafanya juu sijui wewe makanga sijui wewe ni mwizi. Makanga hawakuwagi wezi.
Ni venye ni personality yako.
Mwenye anasemaga ni wezi asiseme ni wezi. Juu mimi nafanyanga hiyo kazi.
Na huwezi taka kurudi kwa street.
Si ndio, siwezi taka, mimi najionea changu hapo na nini na nini. Ukijiona mimi naweza sema nafanyaga kazi ingine mzuri. Hiyo ndio nafanyanga hiyo makanga hiyo. Na ndio naheshimu hiyo. Na sasa pahali inaelekea inakuja kuisha. Naona BRT zinataka kukuja kutumaliza.
Yaki.
Tunaenda wapi?
Ehe.
Hizo BRT zinakuja kutumaliza.
Ehe. Sawa sawa, hiyo ni poa, at least nimesikia kuna a big support huku chini ya hawa watu wenye vulnerable.
Si ndio? Mi pale nimetoka mbali.
Na tunashukuru Mungu juu umefika hapa, si ndio? So na nyinyi msaidia watoto wao wengine wafike penye umefika, si ndio?
Nimefika hapa, mimi nishukuru Mungu tu. Ndio hiyo.
Hata kama ni hiyo konda, si at least unaweza jisimamia.
Si ndio?
So msaidie pia hawa watu wenye wajiwezi waweze kufika hapo penye wamefika, si ndio?
Kweli.
Na that is your aim. Ndio maana mna vie for this seat, si ndio?
Yenyewe. Si ndio?
Wow, poa sana.
Ehe.
Ah, unaweza tuambia mtu ama mnaogopa kamera? Sasa unaitwa Anita, unafilaje kuwa hapa leo kusaidia street kids?
Poa sana. Anita. Eh, na feel tu poa.
Eh, una feel poa?
Eh, eh.
Na mbona uliamua kusupport Solomon?
Ah, okay, unajua sisi kama tukiwa kama youth, sisi ndo tunajua mambo yenye tunapitia. And then sasa unajua akiwa kama youth anaelewa bado shida zetu.
Eh.
Sasa ndio maana nikaamua ni stand na yeye.
Oh, sawa sawa. Mambo?
Poa.
Unaitwa?
Purity.
Uh-huh. Unasikia aje kuwa hapa leo?
Na feel poa.
Eh, una feel poa kuenda kusupport hawa watoi ama una feel poa kwa sababu uko hapa?
Kuwa support na kuwasaidia.
Eh, so what wewe una feel aje wakisaidiwa ama una feel aje like unataka hii story iendelee ama ni kwa sababu mna vie for it?
Eh. Iendelee, iendelee kabisa.
Eh, so msiachilie Solomon.
Eh, hata akipita.
Unajua anaweza kuwa na mambo mingi akifika pale juu anasahau kuna ile form mlianza nayo, si ndio?
Hatuwezi. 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 Tutakuwa hapo kumkumbusha.
Kumkumbusha kuna watu wanafaa kusaidiwa, si ndio?
Eh.
Wow, great. Naona hapo uko na timu poa sana, wanajua shida ni nini, wanajua hawa watoi ni nini. Na mimi nimefurahi sana kusikia uko na street kid hapa, mwenye alikuwa street kid na sasa ako poa. At least naona vision, kuna watu watasaidika in future. So unaweza tuambia aje your last, last, last words?
Before nisahau, hapa tuko Biashara Ward. Biashara Ward, hapa tuko Ruiru Town Biashara Ward. Na mimi navie Ruiru constituency. Hii ni timu yangu. Hawa ni wadogo. Hawa wengine tungeweza kuja nao wote, si ndio? Juu pia sisi ni mahasla.
Exactly.
Sisi tunakuja kivyetu na nini. Hawa ni watu, mimi hakuna kitu nimelipa mtu hapa.
Ni kujitolea.
Huu ni mtu anajitolea na mtu ameniamini, anajua what I can do, si ndio? So what I would like to tell the youths of this nation na leadership yenye iko. Sisi kusema ukweli we are tired, si ndio? Na sio mimi peke yangu. Saizi ukiangalia kila kitu imepanda, si ndio? Si gas, si mafuta, si kila kitu. Na unajua hizo zikipanda zinapandisha bei ya kila, yani gharama ya maisha inakuwa juu kwa mwananchi wa kawaida. Saizi nimetoka kuongea na mama ametoka kwa hii ploti. Mama ameniambia like unaongea na watu wengi, they don't have a reason to vote. Why? Because the people that they have been voting wamekuwa wakidisappoint, si ndio? So we want to take another, to clean and to take another generation of leadership yenye itakuwa servant leadership. We are taking leadership to the people, si ati from, unajua viongozi wanachaguliagwa, yeye anafanya zile vitu yeye anajua, instead of coming from huku kwa chini ajue shida za wananchi ndio aende afanye nini.
Ah, sahi.
So we are taking back the leadership to the people. That's all.
Oh. So,
Na youths sisi ndio nini? We are the silver bullet. Mi hiyo ndio kitu napenda kutumia sana. We are the only remaining silver bullet to save our nation. Na if we don't do so, our generation zenye zinakuja, they will perish due to bad leadership.
Exactly.
Yeah.
So tukifunga tunaona watu ndo wanaenda kufeed, tunaenda na nyinyi pia?
Sisi tumemaliza. We want to go, tunataka kwenda kuongea na watu na hapa juu. Tulikuwa tumeitwa.
Oh.
So the feeding program tumekuja, tumetayarisha kila kitu. We want those people to know.
Oh. Oh, so nyinyi mlisaidia kupika then iende. So tukifunga ndo basi wasituache tufuatane nao ndo tuende pia wao tuone venye wanasaidia street kids. Unaweza taka sasa kusema aje, kuambia wananchi aje ama kuambia hao watu wako juu na watarudi about hao watu wako huku chini wanataka usaidizi?
Wale sioni kaa kuna watu wako huko juu watarudi. Hiyo ndio kitu sioni. Mimi sioni kitu kama hiyo.
Eh. There.
Hiyo ita happen at this age. Saizi watu wamefanya nini?
Wamejua chanuka.
Wamechanuka. All ile kitu ningependa kusema tu ni wale watu tutaingia, si ndio? Wale viongozi tutaingia na wale tumetolewa huku chini. Tukienda huko juu tusisahau mahali tumetoka.
Sawa, unaweza taka watu wakusupport aje?
Mimi first of all, ile campaign nafanya mi ni ya door to door. Reason, I don't have hizo resources mingi sana, si ndio?
Una do, yeah.
Na hiyo si ati ni reason yenye itatuma ni give up.
So kama kuna wale watu wako huko nje, they feel like mimi hata sitaki pesa, I don't want money. Mimi nataka you have, maybe you can provide reflectors ama moja, si ndio? Unaweza ni providea unga kama bale mbili ama tatu hivi nisaidie watoto kama hawa. Unaweza, unaona resources kama hizo.
Wow, great.
I don't want money. Mimi sitaki pesa. Mimi kutembea nitatembea kama viatu zitaisha, by that time ziishe, lakini we get what we want.
So una campaign but at the same time unataka kusaidia hao watoto.
Yeah, that is what na si watoto peke yake, unaenda mahali unakuta huwezi ongea na mtu juu hana chakula.
Wow, that's great. That's great.
What do you do first?
Exactly.
Unaenda kuomba kura kwanza na mtu hajakula, si ndio?
Unamfeed. Hawezi.
Si unatafuta kaunga 100 yenye ulikuwa umebaki nayo, unampatia, kama ni kurudi miguu unarudi miguu, yeah.
Hawezi. Miguu.
And people are suffering down here.
Wow.
Watu wanaumia.
Yeah, true, watu wanaumia.
Watu wanaumia. Yeah.
Na wewe mwenye unaenda door to door ndo unajua.
Ndio unajua hizo shida.
Wacha wenye wana campaign kwa TV, wewe mwenye unaenda door to door ndo unajua.
Those people that pull masses wanakuja hapa, they talk to over 1,000 people, hawajui ile shida inaendelea huku chini.
True.
If they come knocking the doors, niko sure hata kama wewe ni kiongozi utaaibika kurudi hapo tena.
Exactly. Kuna uko na social media handle yoyote wanaweza kupata nayo?
Kuna yenye najiita Maina Muchiri for MP Ruiru. Twitter najiita Kiambu Youth, Kiambu Youth, na Instagram najiita Solo 3 Maina.
Oh. Wow, so it was great. Thank you so much for your time. Thank you kwa kutupia hiyo opportunity ya kukuinterview, and tutaomba Mungu sana that it will be fine and utaproceed.
Ni sawa. Haya, na pia mimi asanti sana kwa hiyo foundation yenye mmeanza.
Tutakuona huko juu.
It's a great step kwanza ikionyeshana ni youths mwenye mmejisukuma nyinyi wenyewe without other external forces za kuanza kitu kama hiyo. So keep pushing na mtuombee Mungu, maybe tukienda mbali, mbali pia si tupate hiyo kiti, tutawakumbuka mkuje pamoja tufanye kazi kama hiyo.
Exactly.
Yes.
Asante sana.
Haya.
So that guys, as you have heard, is us for the kids and us youth tusaidia watu wengine. Lata tujue ni nani tunapea hii seat ndo aweze kusaidia hao watu wenye tunaona wakiumia huku chini. And with no further ado, tutaonana.